They normally prefer the religious aspect than the education aspect. After they finish class 8, after they finish Form 4, they say that is enough for the education.
I'm proud at some point, I'm happy. So my family is happy, like kila mtoto anafurahi, at least sikai home.
Imekuwa challenging sana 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 kwa huku pastoralist community, of which watu wana emphasize sana na uchungaji.
Zamani tukiwa nyumbani wanatudharau, lakini saa hii wanatuambia congratulations.
Kwa miongo kadhaa, jamii za maeneo kame na nusu kame nchini Kenya ASAL yalikuwa yamesalia nyuma kimaendeleo, kijiografia yako mbali na kimaendeleo yamesahaulika. Vijana wa maeneo haya mara nyingi hunaswa katika hali ya umaskini na ukosefu wa ajira. Leo hii vituo vya mafunzo ya ufundi stadi TVET katika kaunti kama Isiolo, Garissa na Marsabit vinabadilisha simulizi hiyo, vikigeuza maeneo yaliyosahaulika kama vitovu vya mafanikio.
It is true that initially most of
Vijana hawa wanapata elimu pale walipo. Vijana hawa wanapata elimu pale walipo kupitia mpango wa Wezesha Vijana na Safaricom Foundation. Ajira si ndoto ya mbali tena, bali ni uhalisia uliowafikia moja kwa moja. Safari yako ya kujiunga na Wezesha Vijana program ilianzia wapi?
Nilipata advertisement through the phone, ndo sasa nikaenda cyber, nikajaza hiyo form, nikapelekea chief. After that nikaambiwa utatumaniwa message through the phone. Nikapata message that I have qualified to learn this mobile phone repair. Naweza tengeneza sasa smartphone na ka feature phone here. Naweza replace charging port, SIM card reader, memory card reader, screen, light, kila kitu naweza tengeneza sasa hivi. Yeah.
Nimeona wasichana wakijiunga katika kozi hii ya ufundi wa simu haswa. Pengine tu nikizungumza na wewe, mara nyingi wao wanasema kwamba wavulana ndio wanaweza kazi hii ya ufundi. Ni kipi kilikushawishi haswa kufanya kozi hii?
Wasichana wengi hawawezi, lakini mi nimejitolea, nimejiamini sana. Nitengeneze simu ndo nianze biashara mzuri.
Nieleze tu ni kipi ambacho umejifunza katika mwezi mmoja huu ambao umekuwa hapa darasani.
Mimi ni housewife, naangalia watoto. Sasa niko sawa, nimejua kila kitu. Nikimaliza nitafungua biashara.
Ndofunga kazi katika darasa hili la ufundi wa simu, lakini nitakuwa natembea katika kaunti hii ya Isiolo kuangalia ni vijana wangapi wamejisajili au kujiunga na Wezesha Vijana program na M-Pesa Foundation. Twende nawe. Katika zahanati ya Kina, zahanati ya serikali ya kaunti, kundi jingine la vijana linaunda taratibu mustakabali wao, wakitumia jengo ambalo halitumiki kujifunza ufundi bomba.
Niko kusoma TVET Mashinani program, yani kupitia usaidizi ya Safaricom Foundation yenye nimetoka mashinani, nilikuwa ninakaa nyumbani tu, nikapata usaidizi kutoka Safaricom Foundation, na saa hizi niko kusoma vizuri, ninalipiwa karo, kila kitu kenye mimi nahitaji. Saa hii ningekuwa nyumbani tu kuhangaika kule na kule, nikaona hiyo ujuzi inanifaa na inanisaidia, ndio maana nikapenda kujichagulia.
Nafanya course za plumbing TVET Mashinani program Kina. Hakuna kazi ingine naweza fanya, nikachagua plumbing, nikaona ni mzuri kwa sababu Kina hakuna mtu amewahi fanya plumbing course hapa Kina. Safaricom M-Pesa Foundation, thank you kwa kutufanya tupatia kuleta course mashinani Kina.
Sasa hapa Kina niko na wanafunzi 10 ambao 8 ni wanaume na wawili ni wanawake. Ndio tunatumia curriculum ya Nyeri National Polytechnic ya CBET. So all the students from Kina ward walianza hii program, walikuwa wanaona changamoto kufanya threading ya pipe ni kazi ngumu, lakini training ambayo nimewatake for the last 3 weeks wakati tulianza, at least wamepata motisha na wakasema wanawezana na hii course. So tunashukuru sana Safaricom kwa kuleta hii opportunity huku mashinani, haswa huku Kina, kwa sababu kama hii course ya plumbing ambayo mimi nafunza, any plumbing installation inafanyika Kina, lazima fundi anatolewa either Maua ama Isiolo.
Hao ambao wanaamsha simu ambao zilikuwa zimezima, na unapata ya kwamba katika hizo skill wamepata wanaitumia vizuri, na kuna pia katika hiyo skill wamepata wanapata kipato. Unapata anakuja na simu ya customer, anatengeneza, anapata 200. Ile 200 unaona anasaidia, anaenda anasaidia familia yake kule nyumbani. Kuna mmoja wao, wengine wao walikuwa wanatumia madawa, lakini unapata venye wamekuja hapa darasani wako busy.
Mjini Isiolo, wahitimu wawezesha vijana sasa wanaunda sura mpya ya jamii hii. Hapa kwenye karakana hii nilimkuta muhitimu mmoja akifanya kazi kwa bidii. Nia yake iko wazi. Ananiambia tayari ameajiri wenzake wawili, ushahidi kuwa wezesha vijana inazalisha fursa zaidi.
Sasa na vijana wengine nao wale hawakuanzisha yao wakakuja nao pia nikapatia nafasi hapa hii ndio wafanyange wakipata kakitu yao ya jioni.
Okay. So hapa ni kwako umewaajiri.
Hapa
Umeajiri vijana wangapi hapa?
Kuna huyu, kuna watatu hapo.
Okay. Watatu wawezesha vijana program. Na huyu hapa namuona ako kwa Safaricom Foundation. Unaitwa nani?
Naitwa Jamal Mohamed.
Jamal, eh? Unafurahia kazi yako, eh?
Nashukuru kabisa. Kwa kusema kweli, Wezesha imenisaidia kidogo. Nilikuwa na depression kiasi, lakini kutoka nipate skills najiajiri kama kijana.
Unapata kila siku, unapata kakitu kidogo ya kujiendelesha, eh?
Kabisa.
Ehe. Jaldesa ni mmoja wa walionufaika. Ingawa ana ulemavu wa kusikia, sasa anajivunia kuwa jamii inamkumbatia.
So the people were asking for a long time, why are you not going to college? There was no money, the poverty. I stayed long. It was very a quiet moment.
Mhitimu mwingine anageuza kipaji chake kuwa biashara. Katika duka hili la ushonaji, anatengeneza na kubuni mavazi kuwavutia wateja wake. Kilichoanza kama elimu sasa ni biashara inayostawi.
A person kama mimi saizi, kama singekuwa na skills, still ningekuwa home nimekaa tu nde, still depending on my parents and siblings. Hata si mimi peke yangu, like the other students wenye tumesoma nao, like hii place ni place kuna drugs and all that. So unaona instead mtu amepata now that uko na skill, najiambia acha tu niende ni hustle.
Na hatimaye nakutana na mhitimu ambaye safari yake imewezeshwa na Safaricom. Kwa msaada wao, ameanzisha duka la kutengeneza simu katikati ya mji wa Isiolo.
Tangu nipate hiyo chance, life imechange. Ile sikuwa napata hata kitu, lakini saa hii naweza lala na 250 ama so kwa mfuko. Inasaidia sana cause kama mimi nilikuwa kwa street, tumepigana hiyo life ya street, na bado unaona saa hii nimepata hii chance naweza ichezea, nimeisoma na bado saa hii mahitaji yangu napata. Ningependa sana kuongezea mavijana course mingi ifunguliwe na wezesha Safaricom ndio isaidie mavijana watoke kwa mawe. Zamani nilikuwa hadi wakiniomba hadi chwani sikuwa nao, lakini saa hii wananiambia hata nipe na wananiambia chwani, mimi nawapiga roabe. Unaona sasa different.
Safaricom imejenga kituo cha mafunzo ya ufundi stadi, yani TVET cha Uhuru katika kaunti ya Isiolo, kitovu kipya cha fursa, kuhakikisha kuwa uwezeshaji wa vijana wa ASAL si tukio la kupita tu, bali ni hatua inayounda upya mustakabali wa eneo zima la ASAL.
Safaricom Foundation has really helped us in all aspects, including the capacity building, policy making, infrastructure. It has really enabled us to increase our enrollment because initially it was around 150. We have enrolled 250 trainees in different courses. Most of them are female gender. Female gender have been engaged in plumbing, the courses which usually they see as it is just male-dominated, the motorbike repairs, the driving, the phone repairs, and others, which are very, very marketable. But before the Safaricom came, we were unable, most of the youths were not able to access those courses. They were not skilled. It has really, a total of 250 youths have been empowered by Safaricom. 100 connected to the TVET institutions, 115 connected under apprenticeship program, this which is called Ujuzi Mashinani.
Vera Moraa, KTN.
To dream of your thank you from the future. Mimi kesho yenu umenijenga kwa umoja. I'm that possibility sparking from the chance you gave to that child. Mimi kesho yako uliniwezesha mi kusimama imara. You gave me a place to Mimi ndiye kesho. Asante.
Together, we are creating citizens of the future by transforming education in Kenya.
I'm a citizen.